Mpenzi, mimi naishi hapa, niko na wenzangu wawili, jumla tuko watatu.
Asante. Asante.
Hey. Kumbe upo.
Habari. Shikamoo.
Tumepata mgeni, tutakuwa naye hapa.
Karibu, kuwa na amani.
Anaitwa Selina, tutakuwa naye hapa.
Oh. Naitwa Shaima.
Nashukuru kufahamu.
Poa basi. Tuko pamoja.
Umpendeza.
Asante.
Nashukuru kufahamu.
Poa basi. Tuko pamoja. Bye. Nachelewa bana.
Mtoto mbaya wewe, afu na tabia ngumu wewe. Mpenzi, twende zetu ndani.
Ukweli ni kwamba sina ndugu aina yoyote. Mamangu ambaye alinizaa kabisa alinitupa, nikaokotwa tu na msamaria mwema ambaye hata yeye amefariki. Hakuwa na ndugu yoyote.
Kwa hiyo unataka kutuambia hauna ndugu yoyote yule?
Sina ndugu yoyote, niko mimi kama mimi.
Pole sana.
Asante. Asante.
Jisikie uko nyumbani. Sawa? Ondoa shaka, yani kuwa huru kabisa. Unaelewa? Ila tu ambacho mimi nataka kukuambia ni kwamba unatakiwa ujiongeze. Hapa ni mjini. Usipojiongeza mwenzangu, itakuwa ni ngumu. Kwa sababu hapa kama unavyoona tunataka kulipa kodi, hela umeme, hela maji, chakula na vile vile tulikuwa kuweka akiba kwa sababu ni sisi binadamu. Ila tu usiwe mbishi. Tukikwambia kuna hiki utakiwa ufanye, utakiwa kufanya hiki, ufanye ili siku ziende. Umeelewa?
Asante. Mungu atawalipa.
Amina.
We Semeni, Semeni, twende bwana, tunachelewa. Mbona uko hivyo wewe?
Sina kuja na wewe.
Ah.
Ukimaliza wewe tunataka kila kitu kiwe tayari. Ndio na haraka. Twende.
Semeni, huu utaendelea kumlea mpaka lini?
Hivi jambo lako aliishi, tumeshaongea ndani tayari.
Sio aliishi, umezidi kumtetea. Sio unamlealea nini?
Jamani, hebu muhurumie, bado mgeni, hata mji haujui vizuri. Tumvumilie, ajue kuvaa kama tunavyovaa sisi, ajue kujipamba, ajue kutembea kama tunavyotembea sisi. Ndio tunaweza kumlaumu, ndio kwanza.
Kwamba akiendelea kukaa humo ndani ndio atazoea? Eh? Yule hamna, anatakiwa tukitoka na yeye ametoka.
Tutamzusha kidogo dogo humu ndani.
Poa.
Naomba na mimi unachukua.
Ningekupa lakini zimebaki chache. Alafu na nyinyi mko wawili. Okay, anyway. Tachukua hii hapa basi.
Asante.
Poa.
Ah, si mchezo.
Ila shoga yangu. Ila wewe ni wewe.
Ah.
Yaani hujataka hata upoe, yaani
Ah. Sasa kwani unamwonaje huyu? Unamwonaje handsome lile naliachiaje kwa mfano? Alafu kama ni mgeni hapa mtaani,
mimi sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona kabisa.
hasa namwachaje?
Ila na wewe.
Namwachaje kwa mfano? Kila ndege na mti wake na kila shetani na mbuyu wake. Ndugu zangu, mnatakiwa mjipange, maana hivi soon tu nitawaacha.
Hivi unamsikia Tumaini anachokiongea?
Ndugu zangu, nimewapa tu taarifa, maana hivi soon nataka nifunge mdomo mtaa mzima huu. Waliosema oh, Tumaini hataolewa, Tumaini malaya, utakiona
Hivi unadhani ndoa ni kama kuuza mwili wako kwa wanaume? Ndoa inataka malezi. Cha kwanza, ujue kuilea nyumba. Cha pili, ujue kumlea mume. Sidhani kama vitu vyote unavijua, kwa sababu hujafundwa kuhusu ndoa. Ninachokifahamu mimi, unachokijua wewe ni ngono tu.
Hey, mwambie. Haya, tuambie. Uenda kuolewa na nani?
makubwa kweli, mtaa utazizima. Hata bubu pia kaongea leo. Hey. Leo anaenda kutambulishwa na hivi soon mtamjua, wala msijali.
Mama.
Tena ni mabao.
Watu wapenda kujibebea masaka.
Mjipange, mjipange, sio kazi kusugua na vichwa tu hapa.
Pia na kuhusu haya.
Lusajo mwanangu, kama tulivyokushaongea huko ndani, huyu msichana ndo tuliokuchagulia.
Naam.
Ni msichana ambaye mwenye tabia nzuri, mwenye maadili. Mimi tumehangaika pote hapa, nimeangalia katika wasichana hapa mtaani. Huyu msichana ana tabia nzuri sana. Kwa hiyo usimvunje moyo mwenzako ukienda ukizungumza kwenye mazungumzo yenu. Leo ndo siku yako ya nafasi. Kwa hiyo mimi nawaombea mazungumzo mema mama. Umesikia mwanangu?
Usijali mama.
Nawaombea heri. Haya mwanangu.
Sawa, baadaye.
Haya, kwaheri.
Haya mama, tunatoka.
Haya, bye.
Haya.
Bye mwanangu.
Lusajo, mbona unanifanyia hivi? Tambua mama amebariki uhusiano wetu, na hata Mungu pia atakuwa amebariki.
Naomba ukubali kuwa ni mkeo. Leo ndo kwanza siku ya kwanza tunaonana, lakini hata huvutiwi na mimi hata kidogo.
Acha nikumbushe kitu. Mara kwanza tunakutana mimi na wewe ilikuwa barabarani. Ulitaka nikupe ninachokula, nikatoa pesa mfukoni na nikakupatia. Ulikuwa unaonekana kama dada poa hivi, lakini sasa hivi naona unaonekana shetani amegeuka kuwa malaika.
Sawa Lusajo, ila mimi niko tayari kuachana na kila kitu ili mradi tu niwe mkeo.
Tumaini, usipoteze muda wako hapa. Mimi na mpenzi ambaye nampenda tena kwa dhati kuliko wewe. Of course hapa ndo sehemu ambayo tunakutana na tuna enjoy maisha yetu. Kwa hiyo
Sajo,
mnachotaka uelewe hicho tu. Oh, love. Love. Unamfahamu?
Kiasi tu.
Lusajo, utake usitake utanioa, na ukilipinga hili utaamini kitakachotokea.
Karibu.
Una nini?
Selina,
Vipi? Mbona nicha kama kuna ugomvi?
umerudi saa ngapi?
Kurudi kutoka wapi? Umekunywa pombe zako zimekuzidi, si ndio?
Malaya mkubwa wewe. Utafutie mabwana zako. Kwanza umekujaje hapa kabla yangu?
Jamani.
Mbona mimi nipo ndani muda wote sijaenda kokote?
Jamani, umemwacha Selina ndani, hajatoka kwenda popote pale. Haya kaenda wapi? Hebu muda mwingine tuliza akili yako.
Niambie.
Love. Nilichokuambia zaidi ya kuambia nakupenda.
Nakupenda pia.
Nashukuru kusikia hivyo. Au unanitania love?
Mimi nimeshawahi kukutania hata siku moja.
Bye.
Sasa na kwa nini nikutanie? Ila leo umekuja hata kunibebea zawadi.
Love. Kweli nimesahau. Unajua nilitoka na gari nimeiacha hapo ndani, nahisi zawadi ipo humo.
Unanipanga. Si useme umesahau.
Sikupanga. Love, nisikize nikwambie. Kuna siku ambayo nimekutana naye bila kukupa zawadi?
Ndo nashangaa leo ikawa mara ya kwanza.
Basi nimeisahau, ninayo. Alafu love, ule mkufu ambao umenipa umepotea uje.
Mkufu. Mimi mbona sijakupa mkufu wowote?
Love, ina maana umesahau? Sikuna mkufu ulinipa eh?
Mpenzi wangu acha utani. Mimi sijakupa mkufu wowote. Na wala sina kumbukumbu kama nimewahi kukupa mkufu.
Love, tunakuelekea huku inabidi twende hospitali. Maana siku mbili tatu umesahau. Mkufu umenipa juzi, leo umesahau.
Labda itakuwa nimesahau.
Si labda hivyo.
Basi sawa, tuachane na hayo. Aya, niambie. Kwa leo tukitoka hapa tunaenda wapi?
Kule kwa jana.
Wapi?
Unaweza kusahau tena.
Sio kama nimesahau. Kwa wapi? Tumeenda sehemu nyingi. Kwa hiyo nataka useme sehemu fulani. Ukisema kwa jana mimi nashindwa kujua ni wapi.
Niambie ni sehemu gani ambayo ulifurahia kuliko sehemu zote zile.
Kwenye mabembea.
Basi limepita hili.
Lakini utanibembeza.
Sijali.
Sitaki lile la kivivu.
Nataka lipi?
Lile la kwa nguvu.
Sijali. Maneno yako ni amri kwangu.
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda zaidi.
Na vijihadi.
Lakini nikasema hapa. Hapana.
Ila unajua nini? Mimi sifiki mbali. Si unajua kilingeni kuna mtu. Ya, ila zingatia hayo. Ndio utaipata. Ila nachokumba kitu hichi, utakapofanikiwa usisahau zawadi ya wakuni.
Wala usijali mtaalamu. Si unajua mambo yangu yakishakuwa hivi tu basi lazima nije kutoa shukrani.
Sawa, kwa heri.
Sawa.
Ila zingatia sana masharti,
Usijali.
utafanikiwa. Hiyo dawa imetoka huko Kongo.
Okay.
Nina uhakika kwa hiyo.
Usijali, nitazingatia masharti.
Okay, sawa.
Haya.
Bye.
Poa.
Bye.
Shoga. Naona leo ukadamka asubuhi ukashindwa hata kutuamsha.
Niliona mmelala nikasema nisiwasumbue. Selina, hebu niazime simu yako mara moja.
Funua hapo kwenye deni. He? Unatoka tena?
Kuna sehemu naenda mara moja, narudi sasa hivi.
Wewe umeingia sasa hivi hapa.
Narudi, ila naomba mkipika chakula mniwekee, maana nina njaa hatari.
Ungekuwa na jonga kusubiri.
Bwana mniwekee.
Wewe mbona hapa?
Jamani, tusalimiane basi kwanza, alafu mambo mengine ndio yafuate.
Habari za mchana, za mchana nzuri.
Mbona nitizama hivyo?
Natizama uzuri wako. Hakuna mwanamke mzuri duniani kama wewe. Ah, wewe ni mwanamke mzuri ambaye sijapatapo kumuona katika maisha yangu. You are so beautiful.
Asante. Sitaki nikuone tena na Selina.
Nakupromise. Mom, shikamoo.
Wanangu, marahaba, vipi hali?
Salamu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama tu za hapa.
Salama, karibuni.
Asante mama.
Karibuni sana wanangu.
Asante.
Asante. Mami wala hata sikai, nimemleta tu Lusajo mara moja.
Kwa nini mwanangu?
Hapana mama, nina haraka. Kuna sehemu nawahi.
Haya, naona sasa hivi mambo ya digitali. Najua wanaume ndo wanasindikiza wanawake. Mambo ya siku hizi wanawake ndo nawaleta wanaume nyumbani.
Ni kweli mama. Nimemleta Lusajo ili asije akamuiba.
Mambo mazuri, hongera mama.
Haya mama.
Haya, asante.
Mom, upo ndani?
Oh. Haya mwanangu, hamna neno.
Lusajo, pokea simu basi. Pokea, pokea, pokea.
Wenzako wanaparamia miti wapate matunda, wewe unaparamia mapenzi, utakufa kinywa wazi. Sasa sikiza nikwambie kitu, Lusajo ni mpenzi wangu, tena nakuomba ukae naye mbali.
Naomba unisikilize kwa makini. Lusajo hawezi kuwa na kahaba kama yeye muuza mwili. Usiyejua hata thamani ya mapenzi.
Hello baby. Safi, niambie. Nishafika baby.
Nimechoka. Asante baby. Asante. Nakupenda pia. Machozi tena.
Ni uanze upishi na ushindwe kuupakua. Maisha yako yana thamani kwako na sio kwa mwingine, hivyo unapaswa kuyalinda.
Wewe ni nani?
Acha maswali yasiokuwa na rutuba wala tija. Huoni mimi ni kama wewe?
Kwa nini unafanana na mimi? Kwa nini?
Mimi ni kama wewe tu. Tofauti wewe unaitwa Selina Goodluck, mimi naitwa Grace Mahoda.
Kwa nini unafanana na mimi? Kwa nini?
Niliwahi kuishi maisha ya nyuma kabla yako.
Wewe Kima,
Kwa hiyo unakaa njiani ili tujikwae, si ndio?
Msato, mume wangu, kwa nini unanikosea kiasi hichi? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Alafu sikiliza nikwambie, mimi sio mume wako. Yaani wewe ni mfanyakazi, utabaki kuwa mfanyakazi. Una uwezo, una mamlaka eti ya kusema wewe uwe na mimi. Wewe vipi wewe?
Hivyo dada, mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo? Sikia, tafuta wa kwako. Mume wangu niachie. Na tutolee uchulo wako huko.
Achana nayo. Atakusumbua.
Bye baby.
Wewe unasumbua koo lako na twenzetu.
Ni mara kadhaa na kukuta eneo hili ukiwa unalia. Una matatizo gani?
Kwenye haya maisha sio kila unachokiona unataka ukijue. Mengine unapaswa kuyaona tu na kuyapita.
Lakini matatizo ya watu yanatatuliwa na watu. Mimi nakuuliza nikiwa na nia nzuri kabisa, nahitaji nikusaidie.
Hata nikikwambia hauna msaada wowote kwangu.
Usiseme sina msaada. Mimi nina nia kabisa ya kukusaidia.
Una uhakika unaweza kunisaidia?
Ndio.
Mume wangu. Mume wangu ndio anayesababisha nilie kila siku unaoniona hapa. Ni mume wangu. Ananidai pesa nyingi sana. Hata nifanye kazi
Kwa kiasi chochote siwezi kumlipa. Ananinyanyasa, ananipiga.
Ni mumeo anakudai pesa nyingi, kwani hakukutoa kwa wazazi?
Kama angenitoa kwa wazazi wangu, sidhani kama yote angetokea. Ni mtu ambaye alinisaidia. Malipo ya msaada wake akanifanya niwe mkewe.
Sasa kama alikufanya uwe mkewe, kwa nini akufanyie hivyo? Kwa nini akunyanyase? Kwa nini akutese?
Binadamu wako tofauti sana sana sana, namna yake anavyohitaji msaada wake kulipwa. Labda yeye anahisi mimi ninalipa vitu vyake ambavyo nimevitumia. Bado unahisi unaweza kunisaidia?
Mimi nahisi naweza nikakusaidia, lakini itategemea na wewe, msaada wangu unauhitaji au hauhitaji. Wewe binafsi unaridhika kukaa pale?
Hauwezi kunisaidia, hauwezi, na hakuna ambaye atakayekuja kuweza kunisaidia na kunitoa pale. Mimi ni mfungwa huru.
Cha kufanya, naomba uende utafakari. Ukiona utahitaji msaada wangu, nitakusaidia. Kesho saa 11 jioni utakuja unieleze, nitakusubiri hapa hapa.
Pole sana dada, ila kiufupi mimi wala hata sijui nifanye nini ili niweze kukusaidia. Yaani hapo cha kukushauri tu bora utoroke.
Tausi, wewe bado mdogo sana, haujui nini maana ya mapenzi na ninachokipitia kiundani. Hata nikisema nitoroke, natoroka naenda wapi? Msato mimi ndo tegemezi langu. Naamini kuna kitu kimembadilisha, hakuwa hivi.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Yaani mwanaume akunyanyase, akupige na bado haitoshi, anaamua kutoa wasichana zake nje kwa anakuletea ndani, alafu bado unasema sio akili yake. Yaani wewe sio bure, umerogwa.
Namwamini sana Msato, namwamini sana.
Ama kweli yaliyomo yamo. Watu wa jamii yako sijawahi hata kukutana nao, nilikuwa nawasoma kwenye vitabu vya mapenzi tu. Kwa mara ya kwanza nimekutana nao.
Tausi, nampenda sana Msato, nampenda sana sana sana.
Nisikilize, tusichoshane akili hapa. We ishi, ukiona ubadilisha mawazo yako, njoo nyumbani, mimi nitaongea na mama, tutaishi wote.
Kwaheri.
Kuna yule dada anakaa pale nyumba ya pili ambayo ina mchungwa mkubwa hivi, na mume wake ana upaa hivi, ananyoa upaa, si umeshamfahamu?
Namfahamu.
Sasa kuna situation ambayo anatendewa yule dada, kiukweli mimi sipendezwi nayo. Sasa kuna jambo ambalo nataka nifanye nimsaidie, angalau apate sehemu hata ya kujihifadhi, maisha mengine yaendelee.
Ana matatizo gani kwani?
Yaani kiukweli yule ananyanyaswa na mume wake, jinsi anavyotendewa kama mnyama vile yani. So yani huwezi kujua kama ni binadamu mwenzetu.
Sawa, lakini kaka, tambua yule ni mke wa mtu kakaangu. Je, wewe utakapoenda kutoa msaada kwa huyo mwanamke, huoni kama yatakukuta matatizo?
Dada, unapoamua kusaidia, hebu saidia tu, mengine yote potelea mbali. Unaona, hata kama yani hata ungeona hata sekunde moja yanayomkumba yule mdada, usingeshindwa, yani ungesema kwamba haya tumsaidie hivi.
Kakaangu, sikia nikwambie, wewe hiyo huruma unayotaka kuipeleka kwa mwanamke wa mtu, kwani huyo mwanamke hana wazazi au hana ndugu mpaka utoke wewe nyumbani ukamsaidie huyo mdada ambaye mume wake mwisho wa siku akisikia, wewe unadhani kitatokea nini? Ataelewa kama unamsaidia eh?
Dada, unayoongea na kuelewa tena vizuri tu, lakini nikikaa nikafikiria kwa mimi ninayoiona ile hali, hata nisipomsaidia hata kwa Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nitakuwa na dhambi.
Wewe lengo lako haswa lilikuwa uende ukamsaidia kitu gani huyo mwanamke?
Yaani mimi lengo langu kubwa nataka nimfanikishe kumtorosha pale kwake. Unaona, angalau aende sehemu nyingine aanze maisha, hata yeye atapata furaha sehemu nyingine, lakini sio pale.
Mbona una hatari wewe? Umtoroshe mke wa mtu, unatafuta balaa eh? Kama lengo kumsaidia huyo mwanamke, kama wewe una moyo wa huruma sana, kwa nini usiende kuwasaidia wale walemavu wanaombaomba mitaani huko eh? Achana na maisha ya watu eh? Hizi ndoa zina siri nyingi, usione nyumba zimejengwa yanaficha mambo mengi haya majumba eh?
Kwani hapa tunaongelea swala la walemavu au mimi nimekuwasilisha swala la yule binti jinsi anavyonyanyaswa na mume wake?
Nimewaingiza walemavu, nimekuona una huruma sana ambazo wewe unapenda uende unatoatoa misaada. Kama wewe bingwa kutoa misaada, basi ukawasaidia walemavu na sio kufuata ndoa za watu. Kumbuka ile ni ndoa, sio hawala yule.
Yaani mimi nimekushirikisha nikifikiri kwamba wewe utanishauri ushauri ambao una maana, ushauri unaojenga, lakini sasa nakuona wewe ni wale wale, huna msaada wowote ule.
Nisikilize nikwambie, sihitaji kusikia tena maneno yako hayo, na kuanzia leo achana na huo msaada unaotaka kwenda kusaidia mke wa mtu, atakutia matatizoni.
Sasa kweli dada,
Umenielewa? Na ile kumbuka ni ndoa, sio hawala yule. Kwa nini unataka kunitia matatizoni mimi eh?
mimi sidhani kama kuna ndoa ya vile, yaani haipo. Mwanamke ananyanyaswa, yani anaishi kama digidigi, alafu unaniambia eti ndoa. Yule anahitaji kusaidiwa. Sasa kwa sababu wewe umekataa, mimi nitapambana nalo mwenyewe. Unaona, yule mkorofi mkorofi wapi? Mimi mwenyewe yule namuweza tu.
Eti eh?
Ah,
Unamweza yule?
yule
Unamjua kipala vizuri kwenye huu mtaa wewe.
akawababaisha wajinga tu wenzie, kwa sababu huo ujinga ndio anauleta mpaka kwa yule binti wa watu.
Jivuruge.
Lakini si uwezi ukamtendea mwanamke vile, hata ukija, yani ukija kusikiwa au sisi tunaona tunanyamaza, sisi wenyewe tuna hata dhambi kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Yani tunaoona hayo matendo anayotendewa yule binti tunanyamaza, hata sisi wenyewe tunaandikiwa dhambi. Sasa kwa sababu wewe umenikataa, fresh tu,
Nimemaliza. Nimekwambia sihitaji uende ukatoe huo msaada.
ala,
Sasa wewe kama kiburi nenda katoe, ila mimi usinishirikishe kwa chochote kitakachokukuta.
kivyovyote vile fresh tu, lakini yule anahitaji kusaidiwa.
Sawa, haina shida.
Yule binti wa watu anateseka. Unaona? Afu kiangalia mwanamke mzuri ananyanyaswa, anateswa hivyo. Hamna bana. Unajua nini? Mimi kuna mchongo ambao nataka nikushirikishe kwa sababu hujawahi kufeli mwanangu. Kuna binti mmoja anahisi unamfahamu.
Yupi huyo?
Ukishuka hivi kama unaenda bondeni bondeni hivi, kuna nyumba ina mchungwa mkubwa. Kuna jamaa huwaga ananyoa upaa fulani hivi, ana kipiskali hivi cheupe cheupe chembamba hivi.
Ah, cheupe hivi, sema akina kalio kale.
Basi hayo mengine tuachane nayo. Sasa yule bana, kwa situation anayoishi naye pale nyumbani sio poa.
Anafanywa nini?
Yaani yule binti ananyanyasika kinyama.
Nani anamnyanyasa sasa yule?
Yule jamaa yake.
Rudia tena.
Yaani yule binti jinsi anavyoishi pale, anaishi kama mnyama. Yaani atendewi poa. Sasa nilikaa nikaongea naye, mimi nikawa nimemuelewa. Na nikaangalia situation ambavyo nimeshapita zaidi ya mara 6. Yeye inakutwa anadundwa kama mpira. Anamwagiwa maji, yani haijalishi ni maji ya ukoko, haijalishi ni nini, hadharani anadhalilishwa yule binti.
Na nani?
Na mume wake. Huyu jamaa alinanyoa kipaipai hivi, mandevu mdevu hivi.
Ana madevu hivi.
Huyo huyo.
Lakini unajua sifa za wenye madevu?
Hizo sifa zao achana nazo.
Ni makatili, wana roho mbaya.
Huo ukatili unaozungumzia ndo anamfanyia yule dada.
Kale katoto kazuri vile kananyanyaswa.
Ndio maana umeshasema mkatili. Sasa mkatili aangalia anakatili nini? Kinachoingia mbele yake halali yake. Sasa mchongo uko hivi. Najua nyinyi mna nyumbani. Wewe nakuta unafuafua, unafanyaje? Pale kuna nafasi kubwa. Yule binti nataka nimtoroshe pale. Alafu nimlete, hata kuna aweza kukosa kazi za kuwa anakusaidia.
Nisaidie kazi.
Kazi zote, kufua, kupika, kufanyaje, ushaona? Kwa hiyo kivyovyote vile.
Tumtoroshe kwa yule jamaa aje nyumbani kwetu. Brother ataniua kabisa. Namtoa msichana namleta nyumbani, sio mtu wangu, sio mtu wa brother. Ataniua.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sisi tufanye kusaidia
Yaani kwa jinsi nilivyokuangalia sura yako, nikija kumkumbuka yule mdada, nikimwangalia yule bwana wake, yani naona kabisa mateso anayoyapitia, na hisi hata kipindi cha Yesu kuteswa hajapitia haya mateso ya huyu dada Sasa wewe unashauri nini?
kabisa. Yaani ninachokishauri mimi, kwa sababu yule nimeshazungumza naye, tumeshakubaliana kabisa, kesho asubuhi mapema jamaa yake sanatoka, mimi nitaenda nimchukue pale pale kwao. Nibebe kila kitu chake. Mimi najivisha mabomu, nalibeba ili dhamana. Nitamchukua, nitamleta. Wewe nadhani hatuwezi tukakosa sehemu ya kumhifadhi kwenu.
Kweli? Na pia kuna nyumba yetu iko Madale kule. Ile nyumba hamna mtu anayeishi. Kwa hiyo mimi nitafanya mpango nizipate funguo za kule. Alafu kesho wewe una mpango kumtorosha kwake. Sasa mimi na wewe tutaenda kumtorosha pamoja kwake. Tukitoka hapo Madale.
Hilo ndo, yani ndio maana mimi moja kwa moja nikaja kwako, kwa sababu nilijua hapa siwezi nikakosa msaada Yule tumsaidie.
kabisa.
Yule binti anateseka, afu kiangalia biskali inakosa nini? Kwa nini ihangaike na sisi tupo?
Sema nikifikiria swala la yule jamaa anaishi naye.
Yule mbona mchumba tu yule? Mbona anawezeka yule?
Mrembo.
Yule. Wasubiri utaona shughuli kesho. Hata akiingia 18 ngaa tunapita naye tu.
Nafsi nakubali, moyo na sita.
Viunganishe vyote.
Kaka, nimekaa nimetafakari kwa makini sana.
Naam. Ndio.
Nimeona nahitaji msaada wako. Nimekuja, naomba unisaidie.
Mimi mwenyewe usipendezwe na maisha unayoyaishi pale. Naona unaishi kama mnyama. Unaona? Sasa mimi ninachotaka nikifanye, nataka nikusaidie kukutorosha kwa mume wako.
Yaani ndio msaada ambao umeona unaweza ukanifaa mimi?
Yeah. Kwa sababu pale naona hapakufai kabisa.
Mimi nilijua unakuja na pesa ili nimlipe yule mwanaume ili nitoke katika kile kifungo. Kunitorosha tena? Yaani yule jamaa ananusa kama panya. Yaani nitakapokanyaga hatua moja tu basi yeye yuko nyuma yangu.
Swala la kwamba utoroke uende wapi, naomba uniachie mimi. Kwa sababu
Mimi siwezi kutoroka. Siwezi kabisa kumtoroka mume wangu, siwezi. Hata kama nikitoroka naenda wapi mimi? Sina hata pa kwenda.
nisikilize, mimi nimeshaongea na ndugu yangu ambapo kuna nyumba iko Madale kule. Si kwamba utaishi eneo ambalo ni karibu na hapa, kwamba akitoka si mtakutana, hapana. Hamwezi kukutana kabisa. Nyumba iko mbali. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie, nikuhamishe pale, nikupeleke mpaka kule. Ukae kwenye ile nyumba, utakuwa unafanya shughuli zako za nyumbani pale, huku utakuwa unalipwa kwa sababu ile ni nyumba ambayo inahitaji hata msaidizi wa kazi ndogo ndogo za nyumbani. Utaishi pale, lakini pia utakuwa kazi unazozifanya unalipwa mpaka pale utakapojipanga, ukapata nauli, ukafanyaje, ukaweza kurudi kwenu, kuliko kuendelea kuishi pale unaishi kama mnyama. Usiogope. Sasa hivi kuna haki za binadamu, kuna haki za wanawake, lakini pia kuna haki sawa kwa wote. Wote tunapaswa tuishi sawa. Yule jamaa ipo siku atakuja kuua mkiwa ndani yule.
Hizo haki sawa, haki zipi? Na zinatokea wapi? Na zinasaidia nini? Maana hata katika vitabu vya dini sijai kusoma mimi hivyo vitu. Yaani ndio kwanza unaniletea mapya. Yaani umeniambia kutoroka ni mapya. Na ya haki sawa unazidi kunivuruga kakaangu.
Dada, we naona tatizo, yani umeshaishi kwa kunyanyaswa, yani umeshajijengea mwili mzima, akili zote, wewe ni muoga tu. Unaona? Cha kufanya wewe ungesema lini tufanye huu mchakato, lakini pale hapakufai. Acha uoga. Kwa hiyo wewe unakuwa muoga, unamuogopa mtu, unasahau kama wewe ni binadamu unapaswa uishi. Yaani unajisaliti mpaka wewe. Au maisha unayoyaishi unaona uko sawa kweli?
Sio sawa.
Kwa hiyo wewe panga, mimi nikutoroshe tu pale, nitakupatia sehemu ya kukaa, ishi maisha mengine, anza maisha.
Sawa. Nakuelewa. Kwa hiyo ndo tunaondoka lini?
Hapo mimi nakusikiliza wewe tu kwamba umeshajiandaa, umeshapaki vitu vyako, umeshaviweka sawa. Mimi nitakuja nikuchukue, nitakupeleka mpaka kule Madale
Basi sawa, mimi sina vitu vingi vya kubeba, ni nguo mbili tatu tu. Basi kesho naomba tukutane saa 12 asubuhi.
asubuhi. Tukutane wapi?
Sasa ndio hapo unielekeze ni wapi nikukute.
Hapa tukutane pale juu uwanja wa mpira. Ukitoka kwenu kuna ile njia inapita kama kuna uzio uzio hivi, unatokea uwanja wa mpira. Sasa tukutane pale uwanja wa mpira saa 12 kamili, mimi nitakuwa pale.
Sawa kakaangu, mimi nitakuja.
Basi sawa.
Usiniangushe sana.
Au usijali, mimi mwenyewe naumia sana kuona unaishi maisha haya.
Sawa, asante.
Haya, karibu.
Oa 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 we. Oa we jamaa. Oa we vipi mzee? Wewe si unajua huyu ni mke wangu au? Wewe unajua kabisa huyu ni mke wangu. Alafu nisikilize nikwambie. Unajua kabisa unachokifanya unajua ni kosa kisheria. Wewe utazurura vipi na mke wa mtu ndugu yangu?
Sikiliza nikwambie bro. Mimi nilikuwa nikikufuatilia sana mienendo yako juu ya huyu mwanamke. Hivi wewe unavyomnyanyasa hivi, huyu sio binadamu huyu?
Hata huyu ni mwanamke anahitaji matunzo kama wanawake wengine. Sasa kwa sababu wewe umeshindwa kumtunza, ngoja tukamtunze. Si unaona hakufai?
Aha. Kwa hiyo unajifanya wewe ndio mtoa ushauri mzuri, umeona una sehemu ya kwenda kutoa ushauri, umeamua sasa kuja kukimbia na wake za watu, au sio? Nisikilize mwanangu, nitakuzingua. Achana na mke wangu. Naomba ujiheshimu mzee.
Bro, sio kwamba sijui mke wake za watu sijui nini, sio hivyo. Bali huyu umeshindwa kumtunza. Na tatizo kubwa ni tamaa zako. Usingekuwa na tamaa, usingemtesa huyu binti. Sasa kwa sababu unaona akufai, acha tukamlee.
Kwa twenzetu. Au upo na huyu jamaa? Naomba mzigo wako. Fala. Unanibishia?
Yaani ujue mwanangu, wewe sio mwana kabisa. Yaani ufai, nchi za wengine wewe unapigwa risasi. Tunapanga vizuri jana kwamba leo mapema tunakamilisha misheni yetu, afu wewe utokei.
Mwanangu, sijui nianze wapi kukuelezea.
Wewe ulikuwa unaota. Na huo uoga wako ndio unasababisha usitokee. Hiyo ilikuwa ndoto.
Wewe jamaa ulikuwa unataka kuniua, wewe ulikuwa unataka kunitoa mimi kafara kabisa.
Alafu nilikuwa nakuona mshikaji wa maana ujue. Yaani kwa muonekano mtu akikuangalia anafikiri kwamba kuna mtu hapa. Kumbe boya tu mwanangu.
Rafiki yangu, niliogopa. Na alivyoniangalia hivi nikajua kabisa huyu jamaa amenishtukia. Alivyoniangalia tu hivi, kugeuka mara pili.
Wewe huo ni uoga wako. Wewe umenitelekeza, mimi nimeenda nikamchukua yule mtu nikafanikiwa kumtoa pale nyumbani.
Yuko wapi sasa?
Yeye jamaa akanikuta njiani. Sasa eti anacheka. Sasa unacheka nini? Kipi kimekuchekesha hapo?
Ukabaki salama.
Sasa kwambia yule mchumba tu yule anawezeka. Nashangaa eti kanipiga kikumbo, si nusu kufa. Oh, mara ibilisi. Kuna ibilisi pale. Sema nini? Nimeshindwa kuendelea. Sikumsaidia yule binti.
Rudisha tano yangu. Usiendelee, rudisha tano yangu kwanza.
Kwani chakula hiki kinaliwa kwamba umenipa chakula nimekula nimeshiba tano, hata chukua 10 sasa.
Mimi nikajua
Wewe unaona mimi nakuhadisia sijafanikiwa. Nimemsaidia, nimemtoa pale, lakini kamrudisha njiani kwa sababu amenikuta niko naye, akamrudisha. Sasa wewe hali halisi ya yule binti, wewe unashindwa kutokea. Tungekuwa wawili, unafikiri tungeshindwa kufanikiwa? Tungemsaidia yule. Afu unaleta pigo za kichumba.
Rafiki yangu wewe mwenyewe kwa nini ulishindwa kupambana naye? Yaani kama wewe uliweza kumuhimili yule, yaani ungepambana naye yule midevu yule, ungepambana naye. Umeona pala lile?
Sasa nguvu alionayo sio kwamba ni nguvu ya kisini nini. Mimi nimemwacha kwa sababu yule si mke wake. Nimeona nisipigizane naye kelele sana. Ila tungekuwa wawili, na mimi nimepoteza muda mwingi nikashindwa kufanya mission kwa wakati kwa kusubiria wewe.
Yaani pale yaani akikumbuka kama mimi ndo nilikuwa nakuja kukusaidia wewe, alafu ndo ushatoka na mke wake.
Hapo unajua nilikuwa nasikia maneno kipindi kile bado mimi nasikiliza nafanyaje kwamba nasikia wanaume wa daa. Kumbe ninyi ndio wanaume wa daa. Kwamba umepigwa kikumbo tu lakini mpaka sasa hivi unaogopa yani hadi.
Hebu sasa ngoja nikuulize kitu kimoja sasa rafiki yangu. Wewe unafikiriaje sasa hivi atakuonaje yule mwanamke atakuonaje? Sasa hivi kurudi kwa mmewe?
Si kwamba karudi kwa kutaka.
Na mimi sijamwachia kwamba nimeshindwa kuendelea, lakini nimeona acha hii iishe. Lakini lengo langu liko pale pale la kumsaidia yule binti.
Jamani wa ajabu. Unacheza na kifo wewe. Unacheza na kifo wewe.
Kifo gani?
Jamaa kashakumaki sura yako. Wewe jamaa ana roho mbaya. Ana roho mbaya.
Tutaipaka rangi itakuwa nzuri tu. Wewe unafikiri kuna cha acha kuogopa. Wewe mtoto wa kiume unaogopa nini? Wewe tenda wema nenda zako.
Sema
Kikubwa wewe unachopaswa yani kuzingatia kwenye akili yako ni jinsi ya kumsaidia yule binti, hakuna kingine.
Wewe jamaa ungesoma kidogo tu, ungekuwa unakaa na Mama Samia hapa. Wewe ndio ungekuwa mshauri wake wewe. Unajaribu kunivuta nikusaidie katika jambo la kishenzi, jambo la kusovu ndoa ya mtu. Kweli una akili wewe? Ile ni ndoa bro. Wewe una ndoa wewe? Una ndoa? Hebu ngoja sasa mimi nikuchukue. Wewe ndo mkeo, wanakuja wanamchukua wanaondoka naye.
Kama siko vizuri, kama sina mienendo mizuri, bora wakamsaidia watu wengine. Lakini sio kwamba yeye aishi kama digidigi. Yeye anadundwa kama mpira pale. Wewe unaona kuna haki pale? Au wewe unafurahi kuona mwenzio anahangaika, anateseka, anafanyaje?
Sasa
Au wewe unafurahi labda?
tunafanyaje?
Sina cha kufanya mimi na wewe. Ila mimi hapa nimekuja nikupe taarifa kwamba wewe hufai. Hicho ndio kimenileta hapa. Wala siwezi nikapanga mpango mwingine tena na wewe. Tena na kwenye, yani na kwenye akili yako nifute kwamba ulikuwa na rafiki kama mimi.
Poa, toka. Toka. Poa, vipi? Toka.
Kwamba unajifanya mwamba, unaniweza au? Sasa unajua nini? Twende mbele turudi nyuma, tusiongee mengi. Yaani wewe sio mwanangu. Kuanzia leo wewe andika RIP kwamba ulikuwa na rafiki kama mimi, ulishagawahi kupanga mission na mtu kama mimi na mtu kama mimi.
Toka.
Lakini usitegemee kwamba hata siku moja, hata kama kuna sisimiza anakufa pale, sitokuja kukushirikisha. Wewe ufai, baki huko. Pimbi moja tu fulani hivi. We mtu unapewa mchongo ufanye hivi, mtu utokei, ndo nini? Ingekuwa kwamba ni hela nini unategemea wewe hapo? Acha ubwege wewe.
Oya we boya we. Siku nyingine ukikanyaga hapa na miguu yako hapo uje na mishe za maana. Sio uje na mishe za kiboya boya hizo, mimi nikamtoshe mke wa mtu. Wewe vipi wewe ukija na mishe zako za kiboya boya kama hizo wewe pita huku.
Unainuka twende au unaendelea kukaa hapo chini kuendelea kulia?
Lakini nimeumia, naomba nipumzike.
Nisikilize nikwambie. Ungetaka kupumzika ungekaa pale nyumbani. Lakini kwa vile hutaki kupumzika ukaamua kutoroka na kwenda kukimbia, au sio?
Nini kimekubadilisha? Kwa nini umenibadilikia hivyo? Kwa nini?
Hivi unajua kiasi gani nilichopoteza kwa ajili yako?
Lakini nilikuomba nifanye kazi ili niweze kukulipa, umenikatalia.
Unadhani unaweza ukalipa gharama zangu? Kitu pekee ambacho wewe unaweza ukalipa kwangu ni kunipatia mtoto, na lenyewe limejidhihirisha wazi mbele ya madokta kwamba hichi kitu hakiwezekani.
Yaani shida bado iko pale pale dada. Nimefanikiwa kumtoa pale nyumbani, lakini bado nimefelia njiani. Mume wake kanivamia, kamrudisha kule kule.
We kaka, kwani we yule dada unatafuta nini pale kwa yule mwanamke wa watu eh? Unalipwa pale?
Au unatafuta majanga? Eh? Hujui kama yule ni mke wa mtu, baadaye atakutia matatizoni wewe? Eh? Kakaangu, mbona unakuwa sio muelewa wewe?
Sasa dada, kwani kosa langu liko wapi? Mimi natoa msaada kama jirani mwema tu, raia mwema. Laiti hata wewe ungekuwa unaelewa yani matatizo anayopitia yule dada, sidhani kama ungeshindwa kukaa upande wangu kwamba tumsaidie. Wewe najua una watu ambao kwamba unaweza tukamchukua huyu akajiegesha sehemu yoyote ile, maisha yakaendelea, lakini sio kwa kuwa pale nyumbani kwa mume wake. Yaani kama ungeelewa matatizo anayopitia yule dada, ungekaa upande wangu tukamsaidia.
Kaka, sikiliza nikwambie. Kumbuka yule ni mke wa mtu kaka. Wewe unajipendekeza kutoa misaada kama nani? Na unataka nini pale? Eh? Kaka, hufikirii hata? Eh? Yule mwanaume akikuchukulia wewe maamuzi ya kukushtaki, wewe utatoka kweli? Utakuwa na sheria kaka?
Dada, yani hiyo pote ya mbali, mimi nimeamua kusaidia kama raia mwema tu au jirani mwema, kwa sababu hakuna kitu hata hiki ninachokihitaji kwa yule dada.
We kaka, kuna kitu unachokitafuta sio bure. Ina maana hapa duniani mwenye shida ni huyo tu mwanamke. Kama we bingwa kusaidia watu, kwa nini usisaidie wale ombaomba ambao walemavu? Eh? We kuna unachokitafuta kaka, sio bure. Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi baadaye tusilaumiane kakaangu.
Dada, ukiamua kusaidia wewe saidia. Mimi najua wewe una watu, kwamba ukikaa upande wangu kwamba tumsaidie yule binti hatuwezi kushindwa. Na ni kwa sababu wewe hii haijakupata. Angalia, mimi hata nikiwa sipo, wewe umepatwa na matatizo, si utasaidiwa na mtu mwingine?
Hata kama kaka yule ni mke wa mtu, sijui unanielewa ninachokiongea? Yule ni mke wa mtu, itakuja kukukosti siku hii moja na utayakumbuka maneno yangu.
Yule mwanaume atambui wajibu wake. Right, angekuwa anatambua wajibu wake, asingekuwa anamnyanyasa vile. Sasa kama atambui wajibu wake, si lazima msaidie yule, mchukue naye aishi kama wanadamu wengine au wanawake wengine. Unaona? Hata kama nimefeli leo, yani cha kukuahidi si kwamba nitaishia hapa. Mimi nitamsaidia.
Wewe kuna unachokitafuta, narudia tena. Sasa jela inakuita. Wewe unadhani mume wake akija kukujua kama unamfuatilia huyo mwanamke atajua kama unataka kumsaidia? Eh? Huoni kama unajitafutia matatizo kakaangu? Eh?
We dada unazingua. Tena unazingua pakubwa yani.
Kaka,
Sina uhakika kama wewe kweli una chembe chembe za kike, kwamba wewe ni mwanamke, kwa sababu wanawake waga wana huruma.
mimi ni mwanaume au?
Eh? Utakuwa una chembe chembe za kiume wewe. Kwa sababu ungekuwa ni mwanamke una huruma, ungemuonea huruma hata yule. Au ni kwa sababu hujajua anayoyapitia?
Kaka, huyo hajaona uchungu. Akiona uchungu mwenyewe atatoka, sio mpaka wewe utoke hapo ndio kamsaidie. Eh? Kaka, mbona unapenda kujipendekeza kwa wanawake za watu wewe au unamtaka?
Unaona sasa? Mimi siko huko. Na yule si kwamba shida ni kutoka pale. Shida sio kutoka. Ay, akitoka anaenda wapi? Anaanzia wapi?
Hana wazazi, hana familia huyo. Eh? Wewe umeumbwa kwenda unasaidia ndoa za watu, si ndio eh? Kaka, tafuta ya kwako usovu matatizo yako na sio kwenda kupalamia wanawake za watu, itakuja ikugharimu kakaangu. Mimi naongea ndugu yako, nina uchungu na wewe. Tambua mtu baki hawezi akakwambia wala hawezi akakushauri kile ninachokiongea.
Sasa dada, wewe tusipigizane kelele. Wewe nisikilize. Mimi ninachokiomba ni kitu kidogo sana tu. Wewe una sijui Mama Mwajuma, una nani, una nani, wale wana sehemu kubwa. Hata wale wanahitaji hata wasaidizi wa ndani, wa kazi za ndani. Mchukue basi hata yule binti, tumuombee sehemu ya kujiegesha.
Kakaangu, naomba unisikilize. Yule ni mke wa mtu, eh? Haitoshi tukio kama hili lilotokea hapa, mume wake mpaka anakukuta. Angekuchukulia hatua wewe akakushtaki, wewe ungekuwa na sheria kweli?
Tufanye pote ya mbali. Wewe si umenikataa, hutaki tumsaidie, mimi nitamsaidia kivyo vyote vile, sitoishia hapa.
Sijakataa, lakini kaa ukijua na likikukuta huko, mimi usinishirikishe. Ukatafute dadako mwingine, na naona maisha hapa kwangu yamekushindwa. Kwa sababu mimi nakustiri hapa ili utafute maisha yako, lakini wewe kumbe umekuja kutafuta wanawake za watu uende ukasovu matatizo yao, mwisho wa siku uniletee tena mimi matatizo.
Wewe una ubinadamu. Yaani nimeshaona kwamba hata mimi nikipata tatizo huwezi ukanisaidia wewe.
Kwa sababu unashindwa kumsaidia mwanamke mwenzio, wewe unashindwa kumsaidia.
Sio unashindwa kumsaidia kakangu yule mke wa mtu. Kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nakutetea wewe kaka.
Yule angekuwa ni mume wake sahihi, asingemfanyia vile. Wewe usiangalie hiyo, wewe muangalie yule anayeteseka. Huyu masuala ya mume wake sio ni nini? Mbona mimi kanikuta naye, lakini kaongea mimi nimemuelewa, haya nikamwacha. Kwa hiyo wewe kama hutaki, ningekuwa kwamba mimi nina sehemu ya kumpeleka, mimi ningepambana naye wala nisingeshindwa. Lakini nimeona sina sehemu ya kumpeleka. Wewe ndio hivyo unanikataa. Wewe tutafute sehemu ya kumweka yule, hata kama ni kufanya kazi za ndani.
Hakuna cha kufanya kazi za ndani kaka. Nimekwambiaje? Wewe umetoka kijijini umekuja hapa kutafuta maisha yako. Hebu angalia maisha yako kwanza. Yule ni mke wa mtu. Kwa nini hutaki kunielewa eh?
Basi tufanye hivi. Wewe jivue, wewe kaa pembeni. Hii niachie mimi, nitapambana naye.
Sawa, mimi nimejivua kaka.
We jivue.
Mimi nimejivua.
Wewe hauna ubinadamu.
Sina ubinadamu kwa hili.
Wewe hauna uchungu na mwanamke mwenzio.
Na lolote litakalotokea mimi usinitafute.
Achana na mimi bana.
Na uondoke hapa kwangu.
Mambo gani haya tunaleteana? Wewe ungekuwa ni wewe, wewe usingesaidiwa na mtu mwingine? Au wewe unafikiri kwamba utajisaidia wewe mwenyewe mpaka lini?
Mary.
Be, safi vipi?
Mambo vipi? Samani, hivi umenionea Grace?
Nimemwona alikuwa anakimbia sana, lakini wakati anakimbia anaonekana hayupo sawa. Kuna nini kimetokea?
Tumegombana tu kidogo. Alafu sasa hivi amekuwa sio mvumilivu kabisa yani. Asante. Grace. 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 Kwa nini umefanya hivyo Grace? Ina maana sitokuona tena Grace. Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo? Grace. Grace, amka. Grace. Grace. Grace mama.
Hivyo nina bahati ya kuzaliwa tena ili kuja kutimiza hatima yangu ambayo sikuitimiza hapo nyuma. Ni ngumu sana kuamini maneno yako, japo ni kitu ambacho nakiona machoni mwangu. Kama utanihitaji, unaweza ukaniita.
Una matatizo gani mpenzi?
Usiniue. Usiniue takuomba. Msue, msue.
La. Hebu rudisha. La, hebu rudisha akili yako.
Usiniue, msue.
Unamwambia nani nani asikuue?
Selina anataka kuniua baby, mzuri.
Love, kuna Selina gani?
Mzuri. Mzuri huyo hapo, mzuri. Mzuri. Mzuri baby.
Love.
Usiniue.
Love. Baby. Wait. You see that? Love. Hey. No.
Hivi unajua Selina huyo mtu wako ana adabu. Tena hajielewi. Laiti angekuwa anajielewa, asingefanya maamuzi ya kutembea na rafiki yako wa karibu. Ni mwanaume mbaya na ni muuaji. Hivi ulilichukuliaje hilo swala?
Imeniumiza ndiyo, lakini ile sio akili yake. Itakuwa tu kuna kitu kimembadilisha. Mimi namjua vizuri Lusajo. Hawezi kunifanyia hivi. Hawezi kukubali mimi niumie.
Lakini kakufanyia wewe. Light angenifanyia mimi. Ha. Ui. Hivi unajua mimi sipendagi ushenzi kabisa. Sipendagi masiara kwenye mahusiano. Hata awe rafiki yangu wa damu. Sipendagi mahusiano, yani sipendagi masiara kabisa. Nailaumu sana nafsi yako na nakulaumu na wewe.
Shema. Huyo sio mtu. Huyo sio mtu, ni jini huyo.
Wewe, hebu subiri kwanza.
Huyo ni jini. Toka hapo. Toka hapo, huyo sio mtu mzuri.
Nani sasa? Nani sasa?
Selina. Selina sio mtu mzuri, toka hapo. Toka Selina. Ni jini huyo.
Wewe, hebu subiri kwanza.
Ni jini. Toka hapo Selina ni jini huyo.
Wewe Tumaini wewe. Hivi umechanganyikiwa?
Selina sio jini, ni binadamu tu kama mlivyokuwa nyinyi. Na naweza kuwa adui pia. Msimzuru Selina, ndio naweza kuwa rafiki. Endapo mtamzuru Selina kwa makusudi, Selina, kwa heri. Ukinihitaji utaniita.
Naomba unisamehe kwa yote yaliyojitokeza. Nimekunyanyasa, nimekutesa, nimekudhalilisha. Sikukupa mapenzi yangu kwako. Mapenzi yangu nilimpa yule kahaba, lakini nataka tu utambue haikuwa dhamira yangu. Sikufanya vile kwa kukusudia. By the way, ashukuriwe Grace. Japokuwa sielewi ukaribu wenu na Grace umefikafikaje. Grace ndo ananitetea penzi langu. Japokuwa ni ngumu kuamini historia yenu, lakini amefanya jambo hili kwa ukubwa. Nakupenda sana. Naomba unisamehe.
Nakupenda pia Lusajo, na nimekusamehe kwa sababu nakupenda. Nimekusamehe kwa sababu nakuhitaji, na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu.
Nashukuru kwa msamaha wako. Nashukuru umesahau maumivu yote ambayo nimekufanyia.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana. Wewe.
Nigongana makombe atajirudia tena.
Hii bwana.